Waislamu, mimi natoa andiko hapa katika kitabu chenu kinasema mtume alipenda nyimbo na akaagiza watu waimbe. Soma.
Mtume alifurahi na nyimbo hii
Unasikia? Waislamu sikizeni kwa makini. Mtume wenu kitabu chenu kinasema alifurahi kwa ajili ya nyimbo. Endelea.
na alifurahi na nyimbo hii na akawaachia watu waimbe.
Unaona sasa, na akaachia watu waimbe. Sasa ikiwa mtume alifurahishwa na nyimbo na akaagiza watu waimbe, kwa nini Waislamu mnagoma hamtaki kuimba? Hapo ndipo. Kwa nini hamtaki kuimba wakati mtume wenu alifurahishwa na nyimbo na akawaambia muimbe, alafu nyinyi mnakataa hamtaki kuimba? Sasa sisi tunapoimba ni kwa sababu mitume waliimba. Mtume gani ambaye aliimba? Na Daudi. Kitabu cha Zaburi 100 aya ya 2 anatuambia nini?
Zaburi
100 aya ya 2. Nyinyi kama hamwimbi ni nyinyi, lakini mtume wote aliimba.
ngapi?
100 aya ya 2 inasemaje?
100 aya ya 2. Na inasema,
Inasemaje?
mtumikieni Bwana kwa furaha,
Sasa Daudi anatuambia mtumikieni Bwana kwa furaha.
njooni mbele zake kwa kuimba.
Yaani twende katika kumwabudu Bwana tena kwa kuimba. Huyu ni Daudi. Sasa wewe hapa tunaangalia mitume na manabii. Daudi aliimba akaagiza watu wamwendee Mungu kwa kuimba. Sasa Wakristo tunapoimba tunaenda sawasawa na Daudi alichokuagiza tukifanye, kuimba. Kwa hivyo kuimba kuko na ni mojawapo ya ibada. Zaburi hiyo 149 aya ya kwanza inasemaje?
Zaburi 116
149 aya ya kwanza
149 aya ya kwanza inasema, haleluya,
inasemaje? Tena inasema haleluya.
mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Unaona? Sasa shida yenu Waislamu, nyimbo mpya hamna. Nyimbo mpya hamna, nyimbo zenu ni za zamani. Sasa Daudi anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Sasa nyimbo mpya ukikosa hauwezi imba. Nyinyi bado nyimbo zenu ni zile za paka mapepe, zile za ambazo mnaimba ndio nyimbo zenu. Lakini sisi nyimbo mpya tuko nazo. Nyimbo mpya tuko nazo. Sasa shida hii ndio shida, hamwezi mkaimba. Kuimba ni mojawapo ya ibada. Nehemia 12:42.
Yeremia
12:42. Wewe kama uimbi unapinga manabii. 42 inasemaje?
12:42 12:42. Yeremia, Nehemia,
Nehemia 12:42. Yaani mitume waliimba. Yaani nikuonyesha mpaka Mtume Muhammad aliagiza watu waimbe. Alafu wanasema kwamba kuimba ni makosa. Sasa wewe na mtume tufuate yupi?
Nehemia
42 inasemaje?
12:42 inasema, na Maaseya
Sasa endelea kusoma.
na Shemaya na Eleazari
Hawa ni watu wa katika hekalu. Endelea.
na Uzi na Yehohanani na Malkia na Elamu na Ezeri waimbaji
Naam. Safi. Naam. Na Ezeri. Si unaona? Hawa ni watu wa Mungu zamani. Nasema kwamba waimbaji
wakaimba kwa sauti kuu.
wakaimba tena kwa sauti kuu. Wewe unaposikia Wakristo wanaimba makanisani kwa sauti kuu, waimbaji walitangulia mitume na manabii. Endelea.
Inaendelea kusema, wenye Yezrahia kuwa msimamizi wao
Inasemaje? Kuwa msimamizi wao. Endelea.
wakatoa dhabihu nyingi siku ile, wakafurahi kwa kuwa Mungu amewafurahisha furaha kuu.
Safi. Wakafurahi. Endelea.
Na wanawake pia na watoto wakafurahi.
Sasa sikiliza, katika ile nyumba ya Mungu, maandiko yanasema pale ndani kulikuwa wanawake na watoto. Ni manabii hao.
Wakafurahi.
Sasa nyinyi hamwabudu pamoja na wanawake, ina maana nyinyi mnapingana na manabii, ndio maana yake. Kwa sababu pale ndani ya hekalu kulikuwa na wanawake na watoto, tena wakaimba. Sisi kanisani leo kuna wanawake, kuna watoto na tunaimba, tunafanana na wale. Sasa nyinyi wanawake mnawatenga, kuimba hamwimbi. Mtume kaagiza watu waimbe, nyinyi mnakataa. Yaani nyinyi mnapingana na manabii kabisa. Endelea, maliza andiko hilo.
Inaendelea kusema, na wanawake na pia watoto wakafurahi.
Si unaona? Sasa sisi tunapo kanisani tunafurahi, tunaimba pamoja, tunaabudu, kuna wanawake na watoto. Yaani hiyo ndio ibada. Hiyo ndio ibada. Sasa nikija hapa wewe tuambie kuimba haikufai. Sasa nikuulize, kwa nini mtume wako aliagiza watu waimbe kama kuimba ni makosa?